Kikao cha baraza la madiwani cha robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2022-2023 kimeketi hii leo na kupitia taarifa za kamati mbalimbali. Miongoni mwa taarifa zilizowasilishwa kwenye kikao hicho cha baraza ni taarifa ya TARURA iliyomuibua diwani wa kata ya Bolisa Bi Ramla Abeid na kutaka kujua ni lini barabara ya Bolisa Gubali itatafutiwa ufumbuzi, kwani hali ilivyo sasa ni tofauti na hapo awali.
Mimi labda nipate ufafanuzi vizuri. Nimeangalia kila sehemu, sijaona eneo ambalo linagusa barabara ya Bolisa, na ukiangalia hali ya sasa hivi barabara yetu ni tuseme ni mbaya, na hata sasa tuna shida. Huwezi kulinganisha huko tulipotoka kulikuwa na ice nyingi, lakini nikwambie sasa hivi nauli ya Bolisa bila shilingi 5,000 4,000 hujafika Bolisa, lakini TARURA ipo. Lakini ukiangalia kwenye taarifa hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, sijaona hata kipengele kinachogusa barabara ya Bolisa Gubali. Lakini ikumbukwe niliwahi kuuliza, wakasema kwamba barabara hii iko kwenye mpango. Sawa, iko kwenye mpango, lakini hata hapa katika uwasilishaji hata kuonekana haionekani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Labda kwa vile tumetumiwa taarifa hii kwa muda mchache, inawezekana tutapata ufafanuzi vizuri kutoka kwa mtaalamu.
Ni kweli barabara ya Bolisa inahitaji matengenezo makubwa, na sisi kama TARURA hatua ya kwanza tuliyofanya, tulifanya upembuzi yakinifu kwenye makorongo yote yanayopita kwenye ile barabara na tukawasilisha makao makuu kwa ajili ya utekelezaji. Hichi anachokiona hapa ni bajeti ya kwanza ambayo ilikuwa imepita, ambayo tumetangaza, kazi zake zilikuwa zimetangazwa. Kwa hiyo namuomba tuweze kulichukua swala hili, tuendelee kufuatilia, tujue limefikia wapi, kwa sababu tulishawasilisha makao makuu.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Suruke Mheshimiwa Jafari Ganga alitaka kufahamu mpango wa kamati ya uchumi na afya juu ya kuzifikia kaya maskini kutoka kwenye taarifa iliyowasilishwa na Bi Fatma Alhaj ambaye ni diwani wa viti maalum kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati hiyo.
Hapa kumeelekezwa kwamba uibuaji wa kaya maskini. Uibuaji wa kaya maskini wameshauri madiwani washirikishwe na uhamishaji hizo kaya maskini upite kaya kwa kaya kupitia na siku mikutano ya hadhara. Swali langu kwenye kamati hii, madiwani wanashirikishwa vipi katika zoezi la kuibua kaya maskini? Ni kupitia mikutano ya hadhara, kupitia kutembea na wataalamu nyumba kwa nyumba, ama ni mapendekezo yapi ambayo waliyapanga ili na mimi nipate kuyaelewa, ili zoezi hili litakapoanza tuweze kushiriki? Na ni kweli kuna malalamiko mengi, kaya zenye watu ambao wana uchumi hafifu ndio zimeachwa, lakini wale wenye uchumi unaoridhisha ndio wameandikwa. Na kama kamati mmeliona, niwashukuru sana, lakini naomba sasa mtuambie tunashirikije waheshimiwa madiwani katika zoezi hili.
Paul Mambaswea ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji Kondoa, kupitia kikao hicho amewaasa madiwani wa halmashauri ya mji Kondoa kushirikiana na wakuu wa idara ili waweze kupata taarifa za msingi zitakazowasaidia kwenye utekelezaji wa miradi.
Msiachie CMT katika usimamizi, toke huku tunakuja kwenye kata. Mheshimiwa diwani ana taarifa za msingi ambazo zinamfanya yeye awe ndio mwenyeji wetu huku. Kwa naomba hilo. Niwaambie hivi kwa sababu miradi mingine tumeona usimamizi umekuwa mlegelege mpaka sisi tutoke huko halmashauri. Na hili nalizungumza kwa kuomba kwamba halmashauri ni wataalamu ambao mkurugenzi anawasimamia pamoja na wanahabari. Kwa miradi yote hii tutaitekeleza kwa ubia kama tunafanya. Sasa hivi tumepokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 9. Lakini kwa sababu Mheshimiwa diwani baadhi ya kuhusika hatujaona kwenye maeneo mengine nguvu za wananchi ambazo umratibishaji kwake wa kufanikisha wananchi waje ni Mheshimiwa diwani. Kwa hiyo hapa nilikuwa nawaomba sasa tujipange vizuri, tuna viporo miradi kama ambavyo limezungumzwa na amezungumzwa kwenye kamati ya fedha, lakini na sasa hivi serikali sasa imeanza kumwaga fedha kwa ajili ya miradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba sasa CMT ni hilo kwamba tupate ushiriki mzuri wa waheshimiwa madiwani kwenye miradi ambayo iko inapita kwenye kata zao.
Kutoka kwenye kikao cha baraza la halmashauri ya mji Kondoa, hii ni One Step Media Habari. Jina langu ni Mshenga Huseni, asante na kwaheri kwa sasa.